Naam, bila shaka jasiri basi ana akili. Aliye jasiri katu haachi kilicho cha siri, na yule msiri kamwe anao ujasiri. Baadhi ya masaibu yanayoikumba nchi yetu ni ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Hivyo basi, kwenye studio leo ninaye kijana aliyekumbwa na changamoto sihaba pale alipokuwa akisaka ajira, ila kutokana na ubunifu wake na mazingira yake aliweza kuzindua mbinu ambazo ndizo ziliweza kumfanikisha katika maisha yake. Mpenzi mtazamaji, na kuomba ujiunge nami mwanahabari wako mashuhuri John Fadhili pamoja na mgeni wangu tunapokitegua kitendawili hiki. Na je, una swali, maoni ama ushauri wowote? Wasiliana nami kupitia mtandao wa kijamii @mbunitv.com. Kumbuka, Mbuni TV tunaangaza mbele. Mgeni wangu, nashukuru kwa kuwasili kwako na pia kukukaribisha kwenye studio zetu na pia kukupa fursa hii ili ukaweze kujitambulisha kwa yule mtazamaji ambaye labda hakufahamu.
Shukran Bwana Fadhili kwa wasaa huu ulioadimu kama wali wa daku. Mtazamaji wangu, langu jina ni Obukwa Stanley, mkazi wa mtaa wa Matopeni.
Bwana Obukwa, wanasema ukiona vyaelea jua vimeundwa, na kwa kweli unaelea, umo kinywani mwa kila kijana.
Naam.
Je, safari yako ya ajira imeweza kuwa vipi hadi kufikia kwako hapa?
Safari hii mtazamaji wangu haijakuwa rahisi. Kumekuwa na njia panda nyingi sana na changamoto ambazo nimepitia kabla ya kufika hapa nilipo.
Umesema changamoto. Najua unaposema changamoto sio mimi tu, bali pia mtazamaji wetu angependa kujua, je, ni changamoto zipi hizi ulizokumbana nazo pale ulipokuwa ukisaka ajira?
Nakumbuka vyema, kwanza kulihitajika vyeti vya chuo kikuu na ilhali hali yangu haikuniruhusu. Pia kulihitajika mlungula na pia nilihitajika niwe na ile tajriba ya kitaaluma na ilhali hali yangu haikuniruhusu.
Tajriba ya kitaaluma.
Kwa kweli.
Unanishangaza sana Bwana Obukwa, kwa sababu ni vipi ungeifanya kazi ile bila ya kuwa na tajriba ya kitaaluma uliotakiwa kuwa nayo?
Sikatai sikuwa na tajriba ya kitaaluma, lakini labda ni bosi yule angenipa kazi hiyo ndiposa ningeifanya siku nenda siku rudi, ningepata kuwafikia kile kiwango cha tajriba ya kitaaluma ambacho alikihitaji. Na labda nikuulize Bwana Fadhili, umehudumu hapa Mbuni TV kwa miaka mingi sana, na ulipoanza kazi mahali hapa hukuwa tuna kile kiwango cha juu cha tajriba ya kitaaluma, bali ulianza kwa ngazi ya chini.
Naam, kweli nilijua tu utaiangusha kombora wewe. Na mpira huo naomba pia nikaweze kumrushia mtazamaji wetu ambaye kwa sasa naomba utueleze unaonelea vipi swala hili, vijana wakaweze kuwa na tajriba ya kitaaluma inayohitajika ili wakaweze kuajiriwa, ama vijana wakaajiriwe kisha wataipata tajriba ile kadri wanapozidi kuifanya kazi ile, siku nenda siku rudi.
Kwa kweli.
Bwana Obukwa, nikitazama kwenye kronometa yangu zimekatika dakika 56 baada ya saa 5 saa ya Afrika Mashariki, na hivyo basi ni wakati wetu kuchukua mapumziko mafupi.
Naam.
Na kabla tuondoke, kuna hii video niliyoweza kuipata kupitia mtandao wa kijamii wa TikTok, na ninafahamishwa kwamba shughuli hizi ndizo zilizoweza kufanikisha ufanisi wako.
Naam. Kweli. Kwa kweli.
Kwa hivyo naomba nikamchezee mtazamaji wetu video hiyo.
Naam.
Kwako mtazamaji, tunarejea baada ya muda usokuwa mrefu. Kitu tunaenda mbali.
Naam. Kwa kweli.
Tupige juu, ongeza kasauti kidogo mpenzi wangu.
Sawa. Sawa.
Naam, karibu katika awamu hii ya pili. Endapo Bwana Obukwa, ningependa utueleze, je, ni shughuli zipi hizi tulizoweza kuona kwenye kiwambo unazojihusisha nazo?
Naam. Kutokana na hali ya maisha yangu ilivyokuwa, nilikata kauli ya kwamba ni lazima nisake ajira ndiposa nikasitiri maisha yangu. Kwa hivyo niliyatazama mazingira jinsi yanavyochafuliwa na bidhaa za plastiki na nikazichukua zile bidhaa kuziwasilisha pale kiwandani ambapo nilizichakata na kuunda bidhaa muhimu kama mikeka na pazia na hata zulia ambayo kwa sasa imenizalia kipato kikubwa, Bwana Fadhili.
Bila shaka mgaga na upwa.
Ahali wali.
Nilipokuwa kwenye mapumziko yetu mafupi, Bwana Obukwa, niliweza kupata maoni na pia maswali kutoka kwa watazamaji wetu.
Naam. Naam.
Hivyo basi, acha nikazamie kwa mtandao wetu wa Twitter na tukaweze kupata kuona watazamaji nao wanasema vipi. Nikitazama kwenye kiwambo chetu naona Bwana Koech Anauliza swali hapa. Je, Bwana Obukwa, wateja wako ni wa aina gani?
Kwa kulijibu swali lako Bwana Koech, wateja wangu ni wa kila aina. Kuna wale wa biashara ndogo ndogo na hata pia wale wamiliki wa mahoteli. Wao huchukua pazia zangu na zulia ambazo hunadhifisha mazingira pale hotelini.
Bwana Koech, popote pale ulipo, natumai swali lako limeweza kujibiwa kwa ufasaha. Na pia nikitazama Bi Mary Wanjiku anasema hii biashara inakaa poa sana.
Shukran Bi Wanjiku popote ulipo kwa maoni yako mazuri.
Na pia mwisho nikitazama naona Bwana Samuel Omondi anasema habari ni nzuri sana, endeleeni hivyo. Bwana Samuel, tunakushukuru kwa kuwa mtazamaji wetu siku ya leo, na pia zidi kututazama ili kupata mafunzo kemkem. Kwako Bwana Obukwa, je, ni wosia upi unaweza kumwachia yule kijana anayetutazama sasa hivi?
Naam. Kwa vijana wote, wosia wangu ni kwamba tuwe wabunifu kiasi kwamba tunaweza kutumia akili zetu ndiposa tukajiajiri. Kumbuka katika nchi yetu hali ya uchumi si sawa, hali imedorora. Kwa hivyo pia nafasi za ajira zi finyu. Tutumie akili zetu na pia hata mazingira yetu ndiposa tukapate kujiajiri. Naam.
Aliye na sikio basi natumai ameweza kupata mafunzo.
Naam.
Bwana Obukwa, nashukuru kwa kukubali mwito wetu na kufika siku ya leo.
Naam. Nami pia nashukuru kwa mwaliko wako Bwana Fadhili.
Ila wanasema chochote kilicho na mwanzo basi na hakikosi mwisho. Na waaga ila siwakimbii. Ni wako mpendwa John Fadhili.
Asanteni sana, asanteni kwa wasilisho hilo. EMUSIRE kutoka eneo la Magharibi. Wakiondoka jukwaani, itakuwa wanawapisha wasichana wa Takaba.